Mfahamu padri alipigwa risasi kisogoni. FBI wakasema amejiua. Ukweli ukajajulikana baadaye. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Anaitwa Padri John Anthony Kaiser wa Kanisa Katoliki. Mzaliwa wa Marekani, aliyechagua kumtumikia Mungu nchini Kenya. Akavuna kifo kibaya. Kanisa likamwachia Mungu. Mungu akaipiga serikali iliyomuua mtumishi huyo, aliyechagua kuacha vitamu Marekani na kwenda kuishi na maskini Kisii nchini Kenya. Padri alikufa akiutetea ukweli. Alinifurahisha siku ile vibaka walipomnyoshea bastola kichwani wamuue. Akawaambia, niueni sasa hivi matatizo yangu yaishe, lakini ya kwenu yaanze. Vibaka wakala kona. Hata hivyo siku zake zilipokwisha, mwili wa padri ulikutwa porini umelala pembeni ya bastola, ukiwa na jeraha nyuma ya kichwa. Ripoti ya FBI ikasema padri alijiua kwa sababu alikuwa na historia ya ugonjwa wa akili siku za nyuma. Ukweli ulikuja kujulikana baadaye kwa sababu una tabia kuchelewa lakini lazima ufike. Basi bwana, kabla ya kujiunga na upadri, John alimtumikia Mungu kupitia jeshi, maana majeshi yote ni ya Mungu, ndio maana anaitwa Mungu wa majeshi na sio Mungu wa walimu na waganga. Aliingia jeshini mwaka 1954 baada ya kuachana na chuo kikuu cha St. John's kilichoko Minnesota, Marekani. Aliacha jeshi akiwa na cheo cha usajenti na kujiunga na seminari ya Mtakatifu Joseph England. Akahitimu mwaka 1964 na kupewa daraja la upadri mwaka huo na kuelekea jimbo la Kisii nchini Kenya, kuichapa kazi ya Mungu kwa moyo. Unaambiwa padri alijichanganya na waumini wake hadi kwenye shughuli za uwindaji. Padri na waumini wake walipendana kama pete na kidole hadi shetani akawaonea gere. Mambo yalianza kuharibika padri alivyohamia kambi ya Mahela kuhudumia wakimbizi wa ndani. Akiwa njiani kuelekea kambini, aliona kundi la watu wakitembea kwenye mvua na baridi. Akasimamisha gari lake na kuwauliza kulikoni. Watu wale wakamwambia padri kwamba serikali ya Moi imewafukuza kwenye ardhi yao na hivyo wanaelekea kutafuta hifadhi makambini kama wakimbizi. Padri alihuzunishwa sana na hali hiyo hadi kuamua kuwa baba yao wa kiroho pale kambini. Kadri siku zilivyozidi kuendelea, padri aligundua watu wale walitafunwa na dhambi ya ukabila uliofanywa na Rais Moi pamoja na wasaidizi wake. Rais aliamua kufanya hivyo baada ya kuyakoroga huko kwenye chama. Chama kikapasuka kwa ukabila. Kabila kubwa la Wakikuyu wakamchukia. Moi akaona hapa bila umafia ikulu na ikosa hivi hivi. Maana ndo walikuwa wanaelekea kwenye uchaguzi wa vyama vingi. Jamaa akakodi wahuni kwa vuruga wa Kikuyu hadi kuwanyang'anya ardhi. Wakashindwa kwenda kupiga kura kumwangusha Moi. Moi akarudi ikulu kibabe. Kwa uroho wa madaraka ya mtu mmoja, maelfu ya Wakikuyu wakapoteza ardhi na haki yao ya kuishi. Wakaenda kula makambini kama wakimbizi ndani ya nchi yao. Wenye nchi wakaanza kula kwa kupimiwa. Padri alihuzunishwa sana na maisha yale hadi kuamua kufanya jambo. Maana aliona kuhuzunika tu hakutamsaidia kitu. Kwanza akawafuata UN waongeze share ya msosi. UN wakauchuna. Padri akaingia mfukoni kuwalisha watu huku alisababisha balaa, akiendelea kutafuna vinono kwenye ikulu ya Nairobi. Huo akaona ni utoto. Padri akaamua kulimwaga kwenye vyombo vya habari ili kama noma na iwe noma. Kama unavyojua tena, vyombo vya habari havidanganyi. Mara ushenzi ule ukajulikana dunia nzima. Padri akawa superstar wa dunia na adui wa serikali tukufu. Wenye mioyo midogo na waoga wakamuhurumia padri, maana walijua kitakachompata. Enzi hizo kila aliyepita kwenye anga za Moi aliliwa kichwa. Padri aliyajua yote hayo maana yupo Kenya kitambo. Ndio kwanza hakutetereka wala kurudi nyuma.
Aliikana nafsi yake na kubeba mzigo wa maskini wa kutengenezwa na Moi. Yeye alitembea na misingi ya kichungaji aliyojengewa tangu yuko seminari. Padri John alipenda kusema, wakati wako seminari, kuna siku mwalimu wao aliwauliza padri mzuri anatakiwa aweje. Wanafunzi wakajibu, padri mzuri ni mpole na mwenye upendo. Hapana. Mwalimu alifoka huku akigonga meza. Padri mzuri anatakiwa kuwa na ujasiri. Kama huna ujasiri huwezi kuwa padri na upendo. Maneno hayo yalimkaa Padri John katika siku zote za maisha yake. Kwa sababu ya ujasiri wa John, changamoto za kambini Maela zilijulikana na Moi kuchukua hatua ya kuifunga kambi ile bila kusema anawapeleka wapi wakimbizi. Aliwakomesha zaidi. Mzee alikuwa jeuri kweli. Alituma polisi na makarandinga yao fulu kuwasambaratisha wenye nchi yao. Padri alikataa kutoka pale kambini, alisimama mlangoni kuwalinda wanawake na watoto waliokuwa kanisani kwake wasizulike. Padri alisha kupigwa na kutupwa kichakani akafie kule. Hata hivyo padri hakufa, maana alikuwa hajatimiza kusudi la Mungu la kuwakomboa watu wa Mungu. Huo ndo ukawa mwanzo wa padri kusulubiwa na serikali tukufu mpaka siku ya kufa kwake ilipowadia. Kuna siku polisi walimkamata padri. Wakampeleka kichakani na kumwelekezea bunduki kichwani wamuue. Padri akasema, "Shoot me and my troubles are over, but yours are just beginning." Padri alikuwa na jeuri kama Bwana Yesu mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza Yesu, "Je, wewe ni mfalume wa Wayahudi?" Yesu akajibu, "Ni wewe wasema." Kanisa likaanza kuhofia usalama wa padri. Askofu Colin Davis akaamua kumhamishia padri kwenye parish ya Lolgorian, mbali kabisa na Nairobi, karibu na mpakani mwa Tanzania. Padri akafichwa huko na kuambiwa apunguze kasi. Padri akatii kwa shingo upande. Si unajua tena kazi ya Mungu eh? Sasa bwana, mwaka 1998 Moi akajifanya kufungua mahakama ya kusikiliza chanzo cha vurugu za kikabila nchini Kenya. Ezifu hakujua kwa sababu unafiki ni sehemu ya maisha ya siasa. Iliitwa Akiwumi Commission. Mara Padri John huyo mpaka Nairobi na madokumenti yake kutoa ushahidi. Jamaa kweli alikuwa mtumishi wa Mungu aisee. Kila siku alikwenda mahakamani na kupanga foleni zamu yake ifike ili atoe ushahidi. Unaambiwa alivumilia wiki 3 bila kukata tamaa. Hatimaye siku yake ya kumwaga mboga ikafika. Aliwaambia, acheni kutafuta mchawi wa vurugu za kikabila nchini Kenya. Wachawi na wajua. Padri akamtaja Julius Sunkuli, waziri wa ulinzi, akamtaja Nicholas Biwott, waziri mwenye tuhuma nyingi za mauaji nchini Kenya. Na mwisho kabisa alipokuja kuharibu ni kumtaja Rais Daniel Arap Moi, baba lao. Watu wote wakatamani kuzimia, maana Afrika mtu mkubwa hasemwi vibaya kwa sababu hakosei. Ukimwona bibi kizee anakimbia na wewe kimbia. Huku watu wakizidi kushangaa. Padri akaendelea kuharibu kabisa pale alipopendekeza Rais Moi apelekwe kwenye mahakama ya uhalifu wa makosa binadamu ICC kule The Hague, na kwamba yuko tayari kwenda kutoa ushahidi. Jamaa zake walivyomwambia padri hiyo sio namna nzuri ya kusema ukweli, watakuua bure. Padri alijibu, ni kweli kabisa, wataniua kwa hili, lakini nimejiandaa kufia ukweli. Padri hakurudi nyuma na azma yake ya kuwatetea wanyonge. Nakumbuka aliwahi kumvaa waziri Julius Sunkuli alipojichanganya kuwatia mimba mabinti wadogo. Padri aliapa kula naye sahani moja pamoja na kwamba ndo alikuwa waziri mbabe nchini. Yaani enzi hizo baada ya rais alifuata Sunkuli. Padri aliwaelekeza mabinti wale kumburuza waziri mahakamani. Sunkuli kusikia hivyo, akawahonga mabinti wale watoe mimba kumaliza ushahidi. Binti Florence aligoma na kuamua kujifungua katoto kazuri tu kenye baba jeuri. Hata hivyo binti alivyosikia padri ameuawa, alikwenda kufuta kesi aliyofungua mahakamani.
Jasusi mmoja mwenye huruma na uhai wa padri alimtonya padri mipango yote ya kumuua, hivyo achukue hatua mapema kama ni kukimbia au kufa. Sasa badala ya padri kukimbia zake ili kuiponya roho yake, aliamua kuchanganyikiwa kabisa. Mara analala na bastola. Mara atume ujumbe kwa ndugu na jamaa zake kwamba siku akifa wasishangae. Siku nyingine anaendesha misa analia kwa huzuni. Padri alijikuta njia panda. Nikimbie nchi niwaache wanyonge au niendelee kukaa nao waniue? Potelea mbali, liwalo na liwe. Padri akachagua kuufia ukweli ingawa uwezo kukimbia alikuwa nao kabisa. Mwaka mmoja baada ya padri kulikoroga pale mahakamani, serikali ilipata gepu ya kumtimua nchini baada ya kuwa amegoma kurenew pasipoti yake. Padri akawa ni mtu wa kujificha kila siku kwa kwepa uhamiaji. Kwa kweli mbinu za kijeshi zilimsaidia sana, maana hawakuweza kumkamata. Kuna wakati masista walilazimika kusema uongo ili kuokoa roho ya padri wao. Maana wahenga walisema, when there are two evils, choose the lesser one. Sasa siku padri alivyopaniki hadi kutamani kufa, ni siku amepokea wito wa kwenda kuonana na Giovanni Tonuk, mshauri wa papa nchini Kenya. Padri akajua sasa narudishwa kwetu. Nakumbuka aliadhimisha ibada huku analia. Kumbe baba Giovanni Tonuk alimuita kumuomba ushauri tu kuhusu uteuzi wa askofu mpya. Jioni hiyo baada ya mazungumzo, Padri John aliwasha gari na kurudi zake kituoni kwake. Ilikuwa ni jioni ya Agosti 23 mwaka 2000. Njiani ndo akakutana na kifo chake. Wauaji walisimamisha gari la padri. Wakamshusha kwa nguvu padri na kumwamrisha apige magoti kusali sala za mwisho. Padri akapigwa risasi kisogoni na wauaji kutokomea kusikojulikana hadi leo. Siku ya mazishi Baba Giovanni Tonuk akasema siku ile wanaagana. Padri John aliomba Giovanni ambariki. Giovanni akasita kwa sababu kutokana na umri ilitakiwa Padri John ndo ambariki yeye. Hata hivyo, Giovanni alikubali kumbariki kwa shingo upande. Baada ya padri kupotea duniani, balozi wa Marekani nchini Kenya wakati huo, Johnny Carson, akaagiza FBI kuja kushirikiana na Kenya kufanya uchunguzi wa kifo cha padri. Lengo ni Kenya wasichakachue tu ukweli. Hata hivyo, FBI walishirikiana na Kenya kuchakachua uchunguzi kwa kusema Padri John alijiua kwa kujipiga risasi kisogoni kutokana na historia ya ugonjwa wa akili aliyokuwa nao huko nyuma. Wenye akili hawakukubali ripoti hiyo. Kumbe FBI walishiriki dhambi hiyo ya uongo kwa interest za Marekani. Maana Marekani ndo ilikuwa kwenye maandalizi ya kwenda kumuua Saddam Hussein. Kwa hiyo bandari ya Mombasa ingewafaa sana katika vita hiyo. Sasa ili kumshawishi Moi kuitumia, ilibidi wamlinde kwenye kifo cha padri. Hata hivyo, kwa shinikizo la Marekani na kanisa Katoliki, mwaka 2003 baada ya Moi kuondoka madarakani, mahakama ya Kenya iliamuru uchunguzi upya kuanza na majibu yakatoka Agosti 1 mwaka 2007, yakionyesha padri aliuawa kwa kupigwa risasi kisogoni. Kevin Faust, agent wa FBI, alivyoulizwa kuhusu taarifa hiyo mpya, alisema sina comment. Ukweli ukashinda uongo kama Yesu alivyoshinda kifo. Bobu Nyanja wa nchini Kenya akatoa movie iliyoitwa The Rugged Priest ya mwaka 2011 na kisha akachukua tuzo ya Golden Dhow kwenye 14 Zanzibar International Film Festival na the Verona Jury Award for the Best African Feature Film. Lakini pia mwandishi wa habari Christopher Goffard naye akaandika kitabu kiitwacho You Will See Fire, A Search for Justice in Kenya. Kifo cha padri ndo ukawa mwisho wa utawala wa KANU na vibaraka wake wote akiwemo Sunkuli. Jina la padri likaendelea kuishi daima kupitia vinywa vya watu, nyimbo, vitabu, filamu na tuzo za heshima. Machi mwaka 2000, Jumuiya ya wanasheria huru wa Kenya walimpa padri tuzo ya mwaka ya haki za binadamu, yani Annual Human Rights Award, kwa ujasiri wake wa kutoa ushahidi mbele ya Akiwumi Commission na kisha kuwasaidia wale mabinti wawili walionyanyaswa na waziri kingono. Tutakukumbuka daima, Padri John Anthony Kaiser. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.